Kasaka.
Nashukuru sana mwenyekiti, na mimi nipate nafasi ya kuchangia na nitajielekeza sana kwenye miundombinu na nitapenda nianze na barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa barabara, barabara zetu hizi kila mwaka serikali imekuwa na mipango na imekuwa inatenga fedha kuweza kujenga. Lakini barabara hizi zinavyotengwa hizi, kiasi cha fedha kinachotengwa ni kidogo sana kulinganisha na kazi ambayo inataka iende ikafanywe. Takriban barabara ya kilomita 100, lakini unakuta inatengiwa bilioni 2 kwa mwaka. Sasa hapo tunakaa tunajiuliza, je, itatuchukua muda gani mpaka barabara hii kuweza kukamilika? Mwaka wa fedha uliopita ambao tunaendelea nao, kuna barabara ambazo zimetengiwa fedha, lakini mpaka sasa hivi kiasi kilichotengwa ni kiasi kidogo sana, na nyingine nyingi hazijaanza, na ndio tunaelekea kumaliza mwaka wa fedha. Kwa hiyo tuiombe serikali iweze kuona namna gani ya kuweza kuzikamilisha hizi barabara na kuzitengea fedha za kutosha. Ikitenga fedha za kutosha, walau sasa wananchi wetu nao wataweza kunufaika kwa muda mfupi, barabara zao wataona kwamba zinajengwa. Lakini jambo la pili, kwenye upande wa barabara, tunashauri serikali iweze kutenga, iweze kuwa na mipango ya muda mrefu kwa ajili ya ujengaji wa barabara. Leo hii kila mzungumzaji anayezungumza hapa anazungumza habari mradi umekwama kwa sababu ya fidia. Sasa inakwama kwa sababu ya fidia kwa sababu hatuna mipango ya muda mrefu. Sisi mipango yetu ya muda mfupi. Tunashauri serikali hasa kwenye upande wa miundombinu iweze kuwa na mipango ya muda mrefu, miaka 50 mpaka miaka 100 mbele. Leo hii tunazungumza barabara za mzunguko. Tumeona juzi tumesaini hapa Dodoma barabara za mzunguko. Hizi barabara za mzunguko hizi tunataka mipango yake iende kwenye miji na majiji karibu nchi nzima. Kila mkoa uwe na hii mipango ya miaka 50 100 mbele, ndio tutaweza kutoka hapa tulipo tuweze kwenda mbele. Mimi nitoe mfano, leo kwenye jiji la Mbeya kuna changamoto ya barabara. Serikali imetenga fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara ya bypass. Sasa badala ya kujenga barabara ya bypass, kwa nini isiweke mpango kujenga sasa barabara za mzunguko ambazo zitakaa kwa muda mrefu zaidi? Hata kama ujenzi wake hautaanza sasa hivi, lakini tuna imani ndani ya miaka 10, 15, 20 hii barabara zitaanza kujengwa, na kwa kuwa tayari kutakuwa kuna hiyo mipango ya muda mrefu ambayo tunakuwa tumeshirikisha haya majiji kwenye master plan zao, fedha itakuwa inapatikana, tutaendelea na ujenzi. Leo ile bypass ya Uyole kwenda kutokezea Songwe, fedha yake imeshatengwa tayari. Sasa badala ya kuanza kujenga bypass, tuweke barabara ya mzunguko, plani iwepo barabara ya mzunguko ili fedha iingie sasa hivi sasa kuanza kujenga barabara ya mzunguko badala ya kujenga barabara ya bypass. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuzungumze sasa pia kwenye upande wa mizani zetu hizi. Leo tunaona magari ambayo yanatoka kuanzia Dar es Salaam kwenda mikoani mpaka nchi jirani, kila kwenye mizani inakopita inatakiwa isimame. Sasa unajiuliza leo tenki la mafuta linaloondoka Dar es Salaam linaenda Mwanza, linaenda Bukoba au nje ya nchi, lina sababu gani ya kila mzani kupita na kuweza kupima uzito ile pale? Wakati tenki la mafuta likishajazwa kutoka Dar es Salaam likapimwa lina lita labda 30,000, haliwezi kupungua njiani mpaka inafika Bukoba au inafika Mwanza. Kwa hiyo tuone namna ilikuwa bora zaidi hii mizani yetu hii. Baadhi ya magari mengine kama matenka yanaweza yasipite kwenye mizani, itaweza kusaidia sana kupunguza foleni.